Habari yako na pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu Hassan.
Kwanza kabisa Hassan na Suleiman Ng'anzo mimi alikuwa ni ndugu yangu. Wazazi wetu huko walioleana, kwa alikuwa kama mtoto wa mama mkubwa. Kwa mimi na Hassan toka utoto wote tumekuwa tukibadilishana nyumba. Mimi nikienda tukikaa kwao na yeye akija akikaa kwetu, na familia yao na familia yetu. Tumeishi hivyo toka utoto wetu. Kwa hiyo toka udogo mimi, Hassan, Ali na wadogo zangu akina Jonathan tumeishi kama familia moja. Kwa hiyo ni ndugu yangu kabisa.
Taarifa ya msiba ilivyokufikia inasemaje?
Takriban mida ya saa 4 asubuhi alinipigia mdogo wangu, mdogo wetu anaitwa Tasiana simu akisema amepokea taarifa za ajali iliyotokea Dodoma Msalato, na kwamba kaka yetu Hassan alikuwa kwenye hiyo ajali amefariki dunia. Kwetu sisi ilinishtua, ikawa sasa tunahangaika kuwahi huku nyumbani, mama asije akapata taarifa akawa peke yake. Mama yake Hassan, Mama Ng'anzo, alikuwa anakaa Sinza na anakaa Sinza. Kwa hiyo nikamwambia wewe nenda haraka Sinza, nenda kakae na mama, mtafute mama mdogo muweze mkaunganishe, ili taarifa hizi zinaweza kuenea haraka sana mitandaoni zikamfikia kabla sisi hatujamfikishia taarifa. Kwa hiyo ilikuwa ni mshtuko mkubwa kwangu na tumeupokea, lakini nilivyoupokea mwili airport ukitokea Dodoma, tunashukuru sana Mheshimiwa Anthony Mavunde na timu yake kule Dodoma. Walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanamsitiri na kumsafirisha kumleta Dar. Kwa kweli pale airport nilishindwa kuvumilia kwa muda mrefu, sijatokwa na machozi, ilikuwa nilitokwa na machozi kwa sababu Hassan alikuwa kiunganishi cha familia. Hassan alikuwa mtatuzi wa migogoro, migogoro migumu yote iliyokuwa inatupa tabu sisi. Hassan akiingilia kati tu, anasikiliza upande huu, anasikiliza upande huu, afu anaunganisha, anatatua, mnasonga mbele. Ni mtu ambaye kwa kweli he was a future to the family tunasema. Yaani ni mtu mnamtegemea huko mbele kwamba yeye ndo atakuwa nguzo kubwa kabisa kabisa katika sisi wengine wote. Lakini ndo Mwenyezi Mungu akitaka hamwezi kuzuia. Ndio ilivyotokea. Lakini Hassan na alikuwa na katabia kafulani kaucheshi, hata kama mmekasirika kiasi gani, akitokeza yeye atatoa joke moja tu, wote mtaanza kucheka. Mimi pia ni mjumbe kwenye kundi la Live to Love. Ile WhatsApp yake alituma saa 5 sijui usiku, ilikuwa ni WhatsApp ya kichekesho kidogo, kwamba mtu kapigiwa simu kaagiza pilau, kaandaa familia yake nasubiri pilau, bodaboda kafika na ile pilau, yule anayeishusha pilau kalimwaga pilau chini. Sasa akawa anasema hii nani alaumiwe hapa? Kwa wote kwenye group mle ndani watu wakawa wanacheka tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda vijokes na vitimbi. Kwa hiyo tutamkumbuka sana Hassan kwa hilo.
Na Hassan ameacha watoto wangapi?
So far tunaojua ni mke na watoto wawili. Alioa Norway na akazaa vijana wa kiume wawili, na mkewe amekuja kwenye msiba. Na kule Norway alikuwa na heshima yake, anaheshimika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawapa kheri watoto, watakuwa salama tu.
Ni hawa vijana ambao tumewaona hapa wawili wakiwa wanafuatana muda mrefu.
Ndio vijana ukiona ni half caste tunaita, ni watoto wa Hassan wale.
Na kama ulipata bahati ya kuongea na mke wa marehemu chochote, anasemaje?
Mke wa marehemu ana mshtuko mpaka sasa, tulimpokea jana, ana mshtuko. Yeye kwao kule ni tofauti tunavyohandle sisi masuala ya mishtuko.
Wao kidogo wanapenda kisha shtuka wanaenda kwa psychologist na kutuliza, lakini bado watoto na mke wanamshukuru. Unajua ni ajali, ni kitu cha ghafla, hamumtegemei baba, mmeongea naye usiku, asubuhi mnaambiwa kafa. Lakini tunamshukuru leo watoto wameshiriki kabisa vizuri katika kumsindikiza baba yao.
Na tumeona watu mbalimbali, kada mbalimbali, tumeona viongozi kama hivi, tumemwona hadi mkuu wa wilaya Temeke amefika hapa, tumewaona wasanii wakina Steve Nyerere, wakina Johari na wengine wengi wakiwepo hapa. Hii ina maana gani?
Hii inathibitisha kwamba Hassan yale aliyosema hatuyatungi. Unajua kwenye misiba mingine unaweza ukatunga jambo kwamba fulani alikuwa hivi ili kutimiza tu wajibu wa mumzike mwachane naye, lakini Hassan alikuwa mtu wa watu. Umeona mabenki, karibu mabenki yote yanamzungumzia jinsi alivyohangaika kuconnect. Chama cha Mapinduzi umeona tukisema kwamba alikuwa ndo connector wa diaspora kule Ulaya. Alafu serikali yenyewe alikuwa ndo connector kuanzisha idara ya diaspora pale katika ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Kwa alikuwa yeye kila jambo anajitolea. Kwenye uchimbaji madini alikuwa yumo akisaidia wachimbaji waweze kuuza nje. Mimi tuliwahi juzi juzi tulikuwa na mradi mmoja mkubwa sana alikuwa anataka tuufanye wa uchimbaji wa madini ya kopa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kokota anakoenda anaijali Tanzania yake. Ni diaspora ambaye alikuwa anaipenda nchi yake, anaipenda Tanzania yake. Lakini kama kawaida kila mtu ana mawazo yake. Ndio maana unakuta na wengine kwenye mitandao anamsema hivyo vibaya, nimeonaona kidogo watu wana comment vibaya, lakini Hassan hajawahi kugombana na mtu yoyote katika maisha yake na hajawahi kuchukia mtu yoyote. Yeye alikuwa analimaliza jambo, utasikia ah, bwana achana nalo. Akishasema achana nalo, imeenda hiyo.
Msiba huu unatufunza nini?
Msiba huu unatufunza jambo moja kubwa. Jenga kesho yako. Jenga kesho yako. Kesho yako wewe utaijenga wenyewe. Wewe ukitaka watu watatu wahudhurie kwa msiba wako unaweza. Ukitaka kundi zima la watu wakukumbuke unaweza. Ubaya na uzuri katika msiba hatulazimishi. Hatulazimishi hata kidogo nani aje nani asije. Sisi katika msiba siku zote tunaheshimu kwenda kumzika mtu ambaye unamzika kwa moyo, huendi kwa kujionyesha wala kufanya nini. Kwa hiyo ili watu waje kwenye msiba, msiba sio kama mikutano mingine. Msiba ni lazima mtu akupende, akujue, ndo anakuja kukusindikiza. Yule asiyekupenda hawezi kuja kwenye msiba wako hata siku moja. Kwa hiyo huyu kwa kundi hili la watu na idadi hii ya watu iko hapa, kule makaburini nimeambiwa kumeshajaa, maana yake Hassan alikuwa mtu wa watu.
Tukumbushe majina yako yote matatu kwa usahihi kabisa.
Naitwa Richard Atufigwege Kasesela.
Asante na pole kwa msiba.
Asante sana.